Bwana Yesu asifiwe, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa kipindi hichi cha Wisdom and Services. Napenda kuchukua nafasi hii kukaribisha kutafakari ujumbe wa neno la Mungu. Naomba tufumbe macho tuombe. Baba, katika jina la Yesu, nina kila sababu za kusema asante kwa kutupa neema ya kuja mbele zako kutafakari ujumbe wa neno lako. Tufungue akili zetu pate kuelewa na maandiko, katika jina la Baba na la Mwana Mtakatifu, amen. Kichwa cha somo kinasema vizuizi vya maombi, kinatoka kitabu cha Isaya. Isaya ndo tutakaosimamia hilo neno. Isaya 1 mstari wa 14, nao nasema haya, njooni tusemezane, asema Bwana. Njia mojawapo ya kusema na Bwana ni njia ya maombi, na vyema tujue nini maana ya maombi, lakini kwa maana ambayo sio rasmi. Maombi ni kitendo cha mtu au watu au taasisi kupeleka mahitaji kwa mtu au watu au taasisi au Mungu kwa njia ya maongezi au maandishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini vyema tujue kizuizi kimojawapo cha kwanza cha maombi, ambayo watu wengi wanaomba lakini hawaoni matokeo katika maombi wanayoomba. Hawaoni matokeo katika maombi ambao wanapeleka mbele za Mungu. Kizuizi cha kwanza kinatoka kitabu cha Mathayo, Mathayo 26 mstari wa 38. Tasoma kwa msaada Bwana, nao nasema ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa, kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Akaenda mbele kidogo, akaanguka kifudifudi, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunajua kabisa habari hizi, Bwana Yesu alikwenda mbele za Mungu kuomba juu ya hicho kikombe kimwepuke, lakini akamwomba Baba yake aliye mbinguni juu ya mapenzi yake yatimie. Ni mara ngapi ambapo tunaenda mbele za Mungu kumwomba juu ya mahitaji yetu, lakini tunaomba mapenzi yake apate kutimia kutokana na mahitaji yetu? Ni mara ngapi mpendwa? Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona Bwana Yesu alikuwa anajua vitu gani vinavyokuja mbeleni, lakini bado akaomba mapenzi ya baba yake atimie, na alijua kwa sababu mapenzi ya baba yake ni bora zaidi. Na ndivyo ilivyo katika maisha yetu, mapenzi ya na ndivyo ilivyo katika maisha yetu. Ni vyema tunapokwenda mbele za Mungu, tunapopata nafasi kwenda mbele za Mungu, kama Bwana Yesu alivyokwenda mbele za Mungu. Sijajua wewe na kikombe gani ambacho unataka kikuepuke. Yamkini ni kukosa mtoto, iko kwako ni kikombe. Yamkini kukosa kazi, hicho kwako ni kikombe. Lakini je, unapokwenda mbele za Mungu unamwambia mapenzi yake yatimie? Yamkini unatafuta kazi, lakini mapenzi ya Mungu ni anataka wewe ujiajiri. Yamkini wewe unatafuta mtoto, lakini mapenzi yake ya Mungu huwe ni baba wa mataifa. Haleluya, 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 haleluya. Ni vema ndugu msikilizaji na mtazamaji, katika kupeleka mahitaji yako uombe mapenzi ya Baba yetu aliye mbinguni yatimie katika mahitaji yetu kila itoyo leo. Haleluya. Pointi ya pili ni juu ya Yakobo, Yakobo 1:17. Tunasoma kitabu cha Yakobo 1:17. Yakobo 1:17. Yakobo 1:17. Haleluya, haleluya. Yakobo 1:17. Yakobo 1:17. Yakobo 1:17. Yakobo 1:17. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, Yakobo 1:17 nitasoma kwa msaada wa Bwana. Aya, Yakobo 5 mstari wa 17 nao unasema, Yakobo 5 mstari wa 17 nao unasema Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Tunapata picha gani hapa juu ya Kujibiwa maombi yake Eliya ni kwa sababu ya kuweka bidii katika ile hitaji analolihitaji. Na wapendwa wengi sana wanapenda wakienda leo mbele za Mungu wajibiwe, na wanapokuwa wajibiwi wanakata tamaa kwenda mbele za Mungu tena. Lakini tunajifunza kwa Eliya juu ya kuweka bidii katika maombi. Mpendwa msikilizaji, ni vyema kuweka bidii katika maombi. Unapokwenda mbele za Mungu kumwomba, weka bidii. Ukiomba leo hujajibiwa, peleka kesho, peleka kesho kutwa maombi mbele za Mungu, weka bidii. Bwana Yesu asifiwe sana. Huku usisahau kuomba na mapenzi yake apate kutimia. Haleluya! Unapoweka bidii ndipo unapojibiwa maombi yako, na bidii yoyote nyuma yake kunakuwa na imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya! Wengi wamekata tamaa, ndio maana wanakwenda kwa miungu mingine ili kuweza kupata msaada. Haleluya, haleluya! Na leo ninakuombea kwa mamlaka ya jina la Yesu, hiyo roho ya kukata tamaa isiyo na mamlaka ndani mwako katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu wa Nazareti. Kipengele kingine ambacho tunakwenda kuangalia ni swala la imani. Imani za wengi zimeyumba, imani za wengi zimeyumba. Tunapata kitabu cha Marko 11 mstari wa 24. Marko 11 mstari wa 24. Marko 11 mstari wa 24. Imani za watu wengi zimeyumba. Marko 11 mstari wa 24. Nitasoma kwa msaada wa Bwana. Marko 11 mstari wa 24, nao unasema kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote mnayoyaomba mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Aminini ya kwamba mnapokea nayo yatakuwa yenu. Kwa maana hivyo, kama unapokwenda mbele za Mungu na kuomba na kama huamini, ina maana huwezi kuyapokea. Na wengi sana wanashindwa kupokea majibu ya maombi yao kwa sababu hawana imani na Mungu anakwenda mbele yao, wanaokwenda mbele yake hawana imani. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, ninakushauri weka imani kwa Bwana, na unapokwenda mbele za Mungu kumwomba, amini kwamba Bwana anaweza kutenda. Haleluya! Na ninakuombea kwa jina la Yesu, wewe imani ambayo imekuwa haba, kwa mamlaka ya jina la Yesu ukafanyike ongezeko la imani kama ile mitume ilivyoomba, tuongezee imani. Na mimi ninaomba kwa mamlaka ya jina la Yesu kafanyike ongezeko la imani ndani mwako ili uweze kupata matokeo katika mahitaji ambayo unapeleka mbele za Mungu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu wa Nazareti. Swala lingine tunaenda kuangalia kitabu cha Warumi 18 mstari wa 26 mpaka 28. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 26 mpaka 28. Nitasoma kwa msaada Bwana. Kadhalika no, naye Roho hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo. Tunahitaji msaada wa Roho Mtakatifu katika kuomba, maana sisi hatujui kuomba jinsi tupasavyo. Roho Mtakatifu ndio atakuwa msaidizi wa kutuongoza namna gani ya kuomba. Ndio maana ukuta watu wengi wanashindwa kupata majibu kwa sababu wanaomba vibaya, wanaomba vibaya. Ndugu mtazamaji na msikilizaji, siku ya leo ninaomba umpe Roho Mtakatifu nafasi ndani mwako, na unapompokea Bwana Yesu ndani mwako na Roho Mtakatifu anakuwa anapata nafasi ndani mwako ya kuweza kusaidia unapokwenda mbele za Mungu na kuomba. Haleluya, haleluya, haleluya! Ndugu msikilizaji na mtazamaji, swala lingine ni kitabu cha Yohana 9 mstari wa 31. Tupo katika vizuizi vya maombi, vizuizi vya maombi. Yohana 9 mstari wa 31, nao nitasoma kwa msaada wa Bwana. Twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa ni mcha Mungu na kuyafanya mapenzi yake humsikia huyo. Tunajifunza hapo kuwa Mungu hasikii mtu ambaye anatenda dhambi, lakini anayemcha yeye anamsikia. Kwa hiyo unaweza kujua kwa nini unazuiliwa maombi yako. Unapaswa kuacha kutenda dhambi. Unapoacha kutenda dhambi ndipo unapoachilia nafasi, unapompa Mungu nafasi kuweza kusikiliza maombi yako na kuweza kukujibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijajua dhambi gani ambayo inakusumbua ndugu msikilizaji au mtazamaji wa kipindi cha Wisdom and Services, ambayo inapelekea mpaka Mungu ashindwe kusikia maombi yako unayopeleka mbele za Mungu. Haleluya. Na ninaomba kwa msaada wa Roho Mtakatifu aweze kukusaidia kuweza kusimama katika mapenzi ya Mungu, Kuweza kusimama katika mapenzi ya Mungu na kuweza kuona matokeo ya maombi yako unayopeleka mbele za Mungu katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu wa Nazareti. Tunaenda kipengele kingine kinasema Yohana 15 mstari wa 17. Yohana 15 mstari wa 17. Yohana 15 mstari wa 7. Sorry, Yohana 15 mstari wa 7. Tusoma kwa msaada wa Bwana. Nao nasema ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote nanyi mtatendewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona umuhimu wa neno la Mungu kukaa ndani ya mtu. Neno la Mungu linapokaa ndani yako, ndugu msikilizaji na mtazamaji, inakurahisishia, inakuwezesha wewe kupata majibu ya maombi yako. Ndio maana ambiwa ombeni lolote mtakalo na mtajibiwa. Haleluya! Kwa sababu Mungu anaangalia neno, anaangalia neno lake na kuweza kujibu kupitia neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndugu msikilizaji na mtazamaji, ninakushauri jenga tabia kusoma Biblia, jenga tabia kusikiliza vipindi vya dini, kitakusaidia kuweza kupata neno la Mungu, kulitafakari, kuzisikia. Jenga tabia hiyo, jenga tabia ya kwenda ibadani. Bwana Yesu asifiwe sana. Itakusaidia kuwa na neno la Mungu kwa wingi ndani mwako. Haleluya, haleluya. Sasa kama una neno la Mungu inakuwa ni changamoto sana kuweza kuona msaada wa Mungu katika kupeleka hitaji lako mbele zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jenga tabia kuweka neno la Mungu kwa wingi ndani ya moyo wako, na itakusaidia kuweza kuona matokeo pale unapokwenda mbele za Mungu kupeleka hitaji lako. Haleluya, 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 haleluya. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, tunaenda kipengele chingine cha Marko sura 11 mstari wa 25 mpaka 26. Marko 25 nasema sura ya 11 mstari wa 25 mpaka 26, nao nasema nanyi kila msimamapo na kusali sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu wa mbinguni awasamehe. Ili na Baba yenu wa mbinguni awasamehe nanyi makosa yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno msamaha ni neno ambalo watu wanalidharau sana, lakini ni neno ambalo linasababisha kuweza kupata majibu ya maombi yako endapo kama utaomba msamaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nakuomba ndugu msikilizaji na mtazamaji, unaposikiza kipindi cha Wisdom and Services, ninaomba kama kuna mtu yote aliyokukosea, uliomkosea, uombe msamaha. Yamkini ni mke wako, ni mume wako, omba msamaha. Msamaha utawezesha kuweza kupata majibu ya maombi yenu ambao mnakwenda mbele za Mungu kuomba. Yamkini ni ndugu, sameaneni. Huo msamaha utawezesha kupata majibu ya maombi yenu mnapokwenda mbele za Mungu kuomba. Yamkini ni marafiki, sameaneni. Huo msamaha ndio utafungua njia ya kupata majibu ya maombi yenu mnapokwenda mbele za Mungu kuomba. Na shetani ni mjanja sana na habana engo hiyo ili mshindwe kupata majibu ya maombi yenu. Haleluya, haleluya, haleluya. Kipengele chingine tunaenda kukiona kipengele cha habari za Daniel. Habari za Daniel. Na tunapata kitabu cha Daniel 10 mstari wa Daniel 10 mstari wa 13. Daniel 10 mstari wa 13. Daniel 10. Haleluya. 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 Daniel 10 mstari wa 13. Kwa wale wasomaji wa Biblia tunajua kabisa Danieli ni aliomba, na alivyoomba alijibiwa maombi yake. Lakini cha ajabu ile maombi alishindwa kuyapata immediate kwa sababu ya wafalme na mkuu wa Wajemi. Lakini kwa msaada wa Mikael Daniel akaweza kupata majibu ya maombi. Ndio unapata hizi habari katika kitabu cha Danieli 10 mstari wa 13. Kwa hiyo unapata picha kamili, ni mara ngapi umeomba umeshindwa kuona majibu ya maombi yako pasipo kujua kuwa yamezuiliwa na mkuu wa Uajemi. Unahitaji msaada kupitia malaika Mikaeli kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu wa Nazareti aweze kukusaidia na kuweza kuondoa vizuizi vyote wa mkuu wa Uajemi ili zikuweze kupata majibu. Maana Daniel alikaa siku 20 na kitu pasipo kupata majibu ya maombi. Wewe umekaa miaka mingapi? Siku ngapi upate majibu ya maombi? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Jitahidi ndugu msikilizaji kuombea anga lako unapokuwa unaomba ili uweze kuona matokeo ya maombi unayopeleka mbele za Mungu pasipo kupata kizuizi chochote. Haleluya, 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 haleluya. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, napenda kuchukua nafasi hii kwenda mbele za Mungu kuomba. Baba, katika jina la Yesu ninazidi kuja mbele zako. Ninasema asante kwa ajili ya ujumbe wa neno la Mungu kwa majira ya katika maizi za siku ya leo. Ninaomba Bwana Yesu mwezeshe ndugu msikilizaji na mtazamaji kuweza kulitendea kazi hii neno lako na kuweza kuona matokeo pale anapokwenda mbele zako kuomba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu wa Nazareti. Katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu wa Nazareti, ninaomba roho inayomzuia kushindwa kusamehe imwachilie kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu wa Nazareti. Roho ya kukata tamaa imwachilie kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu wa Nazareti. Ninaomba Roho Mtakatifu ukachukue nafasi ndani mwake ili ukapate kumsaidia pale anapokwenda mbele zako kuomba Bwana. Ninaomba mapenzi yako Bwana akapate kutimia kwa ndugu msikilizaji na mtazamaji, ili akapate kuona majibu ya maombi yanapokuja mbele zako Bwana, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu wa Nazareti. Ninaomba Bwana Yesu, wakuu wa Uajemi katika hiyo mahali alipo ndugu msikilizaji na mtazamaji, hawana mamlaka kuzuia maombi yake. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo mwana Mungu wa Nazareti, ninamtuma Mikaeli katika hilo anga na kuweza kuondoa vizuizi vyote katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu wa Nazareti. Sifa na utukufu ni kwako Bwana. Ninaomba kiu ya kusikiliza neno lako Bwana ikatamalaki ndani mwake, kiu ya kuzulia ibadani ikatamalaki ndani mwake, kiu ya kusikiliza vipindi vya neno lako Bwana ikatamalaki ndani mwake, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu wa Nazareti. Sifa na utukufu ni kwako Bwana, maana kabla sijaomba ushalijua hilo Bwana. Amen. Nikutakie siku njema ndugu msikilizaji na mtazamaji. Mungu akubariki sana. Amen.